Kwa majina anaitwa Frank Banda Ndulilo ambaye ni mkurugenzi wa shule ya Silver Notch English Medium School iliyopo hapa Nachingwea Lindi. Hii shule ilianza kuanzia mwaka 2015 mwezi wa 5 ambao tulianza na mwanafunzi mmoja na sasa tuna wanafunzi karibu 395 mpaka sasa. Lakini tumekuwa tukidairi wanafunzi kila mwaka ambapo watu wadairi kwa mara ya kwanza walikuwa ni mwaka 2021 ambao saizi ni mwaka ni wadairi wa miaka wa awamu ya 2020 na sasa ni wadairi wa tano kwenye shule yetu hii ya Silver Notch. Lakini kwa kifupi tumeona kuna mwamko wa elimu katika shule yetu ya Silver Notch tuangia tuanzisha mpaka saizi, kwa sababu wakati tunakuja hapa kweli wananchi walikuwa hawana mwitikio wa kuja kusoma kwenye hizi shule wakiamini kama ni shule za matajiri, lakini tuliendelea kuwaconvince na kuwaelewesha kwamba hizi shule sio za matajiri, kila mtu anaweza kusomesha. That why mpaka saizi tunaona kila mtu na kila kabila, kila mmoja anatamani kuja kusomesha kwenye shule yetu. Na katika mwendelezo wetu wa masomo tumekuwa tukifanya vizuri kila mwaka, kwa sababu na sisi kwa upande wangu mimi nimekuwa mzoefu wa uendeshaji hizi shule kwa miaka 20 sasa. Kwa hiyo najua mapungufu yako wapi na kitu gani cha kufanya, na mimi nimekazania sana kwenye swala la taaluma kuliko vitu vingine vyote, kwa sababu naamini hata ningejenga jengo zuri lakini sina mwalimu mzuri bado itakuwa ni kitu kibure tu. Ingine inatakiwa mtoto apate quantity na vile na mazingira, lakini mazingira ndio kama mnavyoona haya, tunaendelea kuyaboresha. Tunaamini mpaka 2025, mwishoni mwa mwaka 2025 tutakuwa tumeshamaliza kurekebisha mazingira ambayo yako standard kwa kila idara, kwa kila nafasi. Na kingine ambacho tulikuwa tumekiona kwamba sasa hivi serikali imebadilisha mtaala. Sasa hivi tumekuwa mtaala ni mtaala mgumu kidogo, kwa sababu tofauti na mwanzo, hata ukiangalia mitihani iliyofanyika mwaka huu ni mitihani ya kujieleza ambayo tulikuwa tujajiandaa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu wanasema mwanajeshi hachagui vita, ni popote anaweza kufanya. Lakini sisi tumekuwa tumejiandaa kwa kila namna, lakini tumeweza kufanikisha kwamba watoto wetu tuliwaandaa vizuri, na ndio maana wamekuwa wakifanya vizuri kwenye mitihani ya majaribio hasa ya mkoa na wilaya. Na hata hivyo tumejaribu kuongeza nguvu kwa kutafuta wakufunzi kutoka mbalimbali ili sehemu mbalimbali za Tanzania ili kuongeza angalau chachu na kuchanganya na ile tamaduni za huku ili tuweze kufanikisha katika swala zima la taaluma. Na kingine ambacho tungeiomba serikali haswa, kwa kweli mitaala imekuwa shida sana. Sasa tulikuwa naomba, yani kwa upande wangu na shule zangu hizi ambao nimekuwa nikiwa na challenge sana kuona wanafunzi walimu wa awali imekuwa shida sana Tanzania, kwa kuwa wengi wao ni walimu ambao wanadailiwa kwenye vyuo vikuu, lakini uwezo wa sisemi uwezo, lakini kwa sababu pengine ni ile culture ya Kitanzania kwamba hawezi kumiti kwenye vigezo vya kufundisha English medium. Sasa tunakuwa tunapata tabu sana kupata walimu. Na hasa tukiangalia saizi na hali iliyopo saizi kwamba tunahitaji kuwa na mitaala hii ya ufundi ya amali, yani ufundi kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo tungeomba kwamba kama serikali imeamua kuingiza tuwe na viwanda na tuweze kuwafundisha watoto kwa vitendo, kwa nini singeruhusu kama ni nchi za China, nchi za Kenya ambazo zimekuwa na maviwanda vingi sana, angalau wakaturuhusu tuchukue angalau walimu watano kwa kulinda ajira za ndani, hata wasita kwa kila shule, isizidishe zaidi hapo, kwa kutokana na mwenye shule kuona ni sehemu gani ambapo amemisi anahitaji kuongeza chachu za nje, ili kusudi tuweze kuboresha shule, kwa sababu lengo letu hapa ni sisi kufunguka kielimu, sio kwa ajili ya kushindana kitu chochote. Kwa tunaomba tu kwamba serikali punguza angalau masharti ili tuweze kupata angalau walimu kutoka nje, angalau hiyo walimu watano kwa kila shule au sita kwa kila shule, kwa ajili ya kulinda kweli ajira za ndani. Na tuangalie hata kwenye swala la soka, tumefanikiwa baada ya kuongeza wachezaji kuwa wengi kwenye timu zetu. Sasa hivi tuna ligi ya 5 kiubora kwa Afrika, ambao tumeishinda nchi nyingi sana ambazo zilikuwa zinatuzidi. Tukiangalia kwenye sekta ya afya, tumefaulu baada ya kuona kukubali kwamba sisi hatuna uwezo au uwezo wetu ni uko chini, kubali kujifunza, tukaungana na China na nani na tukaungana na India, tukaungana na Marekani. Ndio maana tunakuta kila misaada ya Marekani na nini, ili kwa sababu tulijua kwamba udhaifu wetu uko wapi. Na sisi tuna hospitali nzuri ambayo ni hospitali ya Muhimbili, ambayo kwa East Africa ni hospitali bora ya pili kwa ubora. Sasa tukiingia hata kwenye elimu, tunaamini tunaenda kufanikiwa pakubwa sana kama tutaruhusiwa angalau tutafute walimu, lakini kwa masharti. Kodi zimekuwa kubwa sana za walimu kutoka nje, lakini huko wanakuja kutusaidia sisi wenyewe, na lazima tukubali. Na naomba tu ili linawezekanika kama serikali imeweza kukubali kubadilisha mitaala na serikali imekubali kwamba lazima walimu wawe na leseni za kama madokta. Sasa kwa nini hili swala ambalo ni dogo tu kwa sasa ambao tunajipanga kwa ajili kwenye mtaala mpya tusinge kuruhusiwa kuchukua walimu kutoka nchi zingine za jirani? Mimi kwa kweli, mwandishi wa habari, hayo kwa kweli yakitekeleza kwa serikali yetu, hatuna lingine sana zaidi ya hilo. Ndio swala gumu sana ambalo linatusibu hapa Tanzania.